Na nimefarijika sana kwa hii target mlioiweka tani 300,000, kwa sababu nafahamu tuko kwenye changamoto ya corona, na changamoto ya corona ni moja imeleta athari kubwa kwenye swala la kilimo, kwamba hasa kwa nchi zetu za nchi majirani zetu, sababu unapoambiwa wame lockdown maana hata shamba mtu haendi, kwa hiyo fursa ya kilimo hana. Lakini kama mnakumbuka kuna nchi jirani pia zimepata athari ya nzige, kuna zingine zimepata athari ya ukame kama Zimbabwe, wengine wamepata athari ya mafuriko. Kwa hiyo tunategemea kwamba kutakuwa na hitaji kubwa sana la chakula na kutakuwa na uzalishaji mdogo wa chakula baadhi ya nchi. Kwa hiyo changamoto ya mwenzako ni fursa kwako. Sasa inawezekana wakati wa msimu mahindi yakiwa tayari, wafanyabiashara hata kutoka huko wakaja wengi hapa. Sasa tuitumie kama hiyo ni fursa, sisi tununue mahindi ya kutosha, tununue mpunga wa kutosha, tununue mtama wa kutosha, tuhifadhi wakati wa msimu ambao wakulima watauza, ili tuje tuuze wakati anahitajika zaidi, hiyo miezi ya mbeleni kuanzia mwezi wa 11, wa 12 mpaka wa kwanza, kabla ya mavuno ya msimu ujao. Kwa hiyo pamoja na changamoto hii kama corona, lakini tuigeuze sasa hiyo changamoto iwe fursa. Sisi kama sekta ya kilimo, namna gani tunaweza kuitumia kwa ajili ya uzalishaji. Na nichukue nafasi pia hata wakulima huko wanaotusikia waichukulie hii, waongeze uzalishaji, kwa sababu soko la mazao ya chakula litakuwa ni kubwa sana. Ndugu mwenyekiti, katika masuala hapa, wakati tunaongea hotuba yako ulikuwa unazungumzia changamoto mlizokuwa nazo na mipango yenu. Nimefarijika sana na mpango huu mlivyoupokea vizuri wa kujiendesha kibiashara na kwenda kukopa fedha kutoka taasisi za fedha. Kwa hiyo ombi langu hii ulilosema la mkopo wa bilioni 167 lililokuwa ndani ya serikali na ishatokea maelekezo kwamba lifutwe, naomba hiyo barua uliyosema nayo kuja wizarani ije haraka ili tuharakishe huo mchakato, hili deni lifutwe kwenye vitabu vyenu haraka iwezekanavyo. Hofu yangu kwamba likiendelea kubaki kwenye vitabu vyenu vya fedha linaweza kuathiri uwezo wetu hata wa kukopa sehemu nyingine kwenye taasisi za fedha, sababu taasisi za fedha zinaweza itachukulia kwamba NFRA labda hatuna uwezo wa kusimamia fedha kudai madeni kwa wateja wetu. Kwa hiyo ikawa hiyo ni kigezo mtu cha kukunyima nini mkopo. Kwa hiyo tulifanyia haraka, mlilete ili kwamba tuweze kulishughulikia, kulifuta haraka iwezekanavyo. Kama mkaguzi mkuu wa serikali ameshapendekeza lifutwe na baraka zishatolewa lifutwe, basi lije, na lishahakikiwa, basi lije tulipeleke Wizara ya Fedha, tuongee ndani ya serikali, lifutwe haraka kwenye vitabu ili tuwe unafuu kwa taasisi yetu kukopesheka na taasisi zingine za fedha. Kuhusu swala la watumishi, nimeambiwa pia hapa kwamba kuna watumishi technician na maengineer wanahitajika, ni sehemu ya mradi huu kupata mafunzo ya vitendo kazini, lakini mpaka leo nimeambiwa kibali hakijapatikana. Naomba hili niwahakikishie talichukua ili tuongee na wenzetu wa watumishi Wizara ya Utawala Bora na Utumishi, ili kwamba tuweze kupata kibali haraka iwezekanavyo, kwa sababu tusipofanya hivyo huu mradi ukikamilika mwezi Juni mpaka hiyo Agosti, hizi hela zitakuwa tena za mkopo au hela za huo mradi zitakuwa zimekwisha, na gharama hizi zinakuwa sasa inawezekana ikaja kwa serikali au ya upande mwingine pasipokuwa na sababu ya msingi, kwa sababu hawa watu ni muhimu sana wakapata mafunzo ili hata wataalamu wao kutoka nje wakiondoka, tuwe na wataalamu wetu wa ndani walioiva wanaweza kusimamia viengi hivi na maghala haya kuyaendesha kisasa. Hilo tutalifanyia uharaka sana kwa sababu ya fursa yake yenyewe iliyopo. Lakini pia nisisitize kwenye swala la tani 300,000. Tani 300,000 Kuzitamka ni jambo moja, kuzinunua ni jambo jingine. Hapa mfano mnunuzi mkubwa wa mahindi hapa nchini na anafanya biashara kubwa ni Export Trading, lakini yeye mwenyewe hajawahi kununua tani 300,000 kwa mwaka. Hakuna mwaka wowote aliwahi kununua tani 300,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini linahitaji mikakati na usimamizi mkubwa. Ni jambo linahitaji timu iliyojitoa kwenye kununua, kusafirisha, kuchekecha, kuhifadhi, wakati mwingine na kutoa na kuuza. Timu ndio hiyo hiyo. Wakati mwingine unaingiza huku unatoa ili upate zaidi. Ndio maana wakati mwingine nasema hata tungesema leo serikali tunawapa bilioni hizi hapa 300 mnunue tani 300,000, shughuli yake nayo ni pevu. Na hizo kampuni binafsi zinanunua usiku na mchana. Jana sisi serikali ikifika masaa 8 nasema muda umekwisha, naenda nyumbani. Zile zinanunua 24 hours, yani ananunua mchana, usiku anaendelea kupima, usiku anaendelea kusafisha, na bado hazijawahi kufika tani 300,000. Sio kazi ndogo. Tunaweza kwa jinsi mlivyojipanga, tunaweza, lakini ni kazi inahitaji kujitoa, ni kazi inayohitaji na kuwa na timu iliyokuwa na dhamira iliyojitoa kutekeleza hilo.